TUONGEE Business ya Advance TV.
Ya, mambo vipi Tanzania bwana, unaangalia Advance TV. Bwana, mimi naitwa Bizwa leo, so unaweza ukaniita TUONGEE Business. TUONGEE Business huwa wanaongea na washikaji mbalimbali ambao wenye fursa za kibiashara. Lakini leo niko maeneo ya Temeke Tandika jijini Dar es Salaam. Na hapa ni Davis Corner. Nipo mkabala na stendi ya Buza au vipi bwana? Naona kama unavyoona washikaji kibao wamechill kwenye maeneo yao ya kazi. Lakini niko na mwanangu leo tunaongea naye, huyu hapa mchizi ambaye utakayemwona hivi punde. Cha msingi wewe endelea kunifuatilia tu ili uweze kujua kitu gani tunazungumzia leo. Bwana, niko na mwanasta huyu hapa huyu kutoka pande za Tandika.
Ah, eh.
Au si bwana, naona unyama ni mwingi.
Ah, unyama ni mwingi bro.
Ah, kama unavyoona au sio?
Acha fanya kazi kibao. Karibu sana man.
Ah, asante sana. Eh bwana, nifuate. Ya, nifuate uweze kuona mambo mazuri. Asante sana. Ya.
Keti bro.
Ya, eh bwana, nashukuru. Nashukuru sana. Ya, kwanza brother, hongera sana.
Asante sana bro kwa kuja hapa, nimefurahi kwanza. Naona ni kitu kizuri sana kwa sababu mwenyewe sikutegemea kama utakuja maeneo haya kuja kuangalia mazingira yangu na kazi yangu naofanya hapa. Ni big up sana kwanza kwa Advance.
Ya, eh bana, kama unavyomsikia mchizi, eh bana, watu wanataka kujua, hasa Watanzania wanataka kujua unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Salim, ila kwa jina langu la biashara natumia Salim Macode kwa hizi kazi zangu za nguo. Na najihusisha na biashara za nguo za kike, za kisichana, za kuvaa muda wote na pia za kuvaa usiku na za kuvaa kwenye makumbi na kuvaa muda wote bichi na sehemu zote tofauti tofauti na kadhalika, rika zote pia.
Ya, asante. Ina maana kwamba unauza nguo za aina mbalimbali, si ndio? Za nyamwezi, wale watoto wa kike ambao wanaotoka night kali na nini au vipi bwana? Bwana, unatisha sana Sali Macode. Mchizi anakwenda kama Sali Macode. Kumbuka basi tunaangalia Advance TV, lakini bado tupo tunaendelea. Eh bwana, Sali Macode hapa nafikiri ni Davis Corner ama itakuwa nimejiforget?
Ya, hujakosea, yani hapa ni Davis Corner, Tandika Davis Corner, stand ya Buza hapo opposite na upande wa pili huko utakuta kibanda hapa cha nguo. Duka langu la nguo hapa ambalo naufanyia biashara hapa. Nguo za nguo za kike hapa.
Ya, Sali Macode kwenye mitandao ya kijamii huwa unapatikana vipi?
Mimi kwa jina langu, kwa majina ambayo natumia mtandao ya biashara yangu ya nguo, natumia Facebook kwa hilo jina Salim Macode, na TikTok pia natumia hilo Salim Macode. Na sehemu zote ambazo natumia ni jina hilo moja, kwa sababu watu wengi wasipate shida sana katika kunitafuta na kunipata. Na namba zangu za simu pia nimeandika 0652 31 97 56. Yaani hiyo namba nipo active kwa WhatsApp kwa biashara nguo pia, na kuna magrupu pia nguo na posti anytime, pia na clips ambazo za watu ambao ninawavesha ambao wanaonyesha talent pia ambazo zinafanya way back zote nimeziposti kwenye TikTok yangu na pia na Instagram pia na nimeposti.
Ya, unaweza ukarudia tena namba zako za simu ili mradi Watanzania waweze kuzishika vizuri zaidi.
Ya, kwa namba zangu za simu ambazo zinazopatikana muda wote anytime ni 0652 31 97 56. Hiyo ni ipo active muda wote, ukinipigia kuanzia morning hadi night, every time mimi napokea simu, tunafanya kazi, tunafanya business, pia tunafanya kila kitu ambacho tunaweza kufanya ambacho kwa biashara na kitu na everything.
Sali Macode, umetisha.
Ya, asante sana bro. Nashukuru sana kwa kuja hapa pia Advance Brand good sana na nafurahi sana, yani ni kitu ambacho cha muhimu, ni big up kubwa sana na sikutegemea kwamba kitu kama hiki kitakuja kutokea.
Ya Sali Macode, siku zote wanasema kazi yoyote au biashara yoyote kwamba haiwezi ikakosa changamoto. So kwamba unapata changamoto gani ukiwa katika maeneo ya kuvalisha kina dada hawa, unajua bana, hivi changamoto gani ambazo unazipata? Hem, tuambie.
Ya, changamoto zipo kwa sababu kuna wengine anaweza akaja mwingine anaweza akaja hivi ana hela nusu akakwambia atakuletea, alafu baadaye anapotea. Au kuna mwingine anaweza akaja hivi akakaa katika njia ya kushawishi ili mradi umpe nguo usifanye naye biashara, pia akuletee mapenzi hivyo. Na pia wengine anaweza akaja mshikaji tu akachukua nguo akataka bwana, yani hivyo vipo visa vya tofauti tofauti sana. Kwa hiyo yani nahitaji sana kupambana navyo ili upate yani biashara yako isimame na nguo ziwepo na kila siku uzidi kuwepo kwenye game. Nahitaji sana kutumia skills ya akili ya kutosha, lakini ukiwa na akili za kitoto unakuwa unapotea dakika sifuri, kwa sababu Kila mtu anakuja na akili yake na plani zake. Yeah. Ila kwa jinsi utavyokuwa serious na biashara na pia utapokuwa unawajenga vizuri wateja wako, watakuwa na kuamini na pia na wanakuungisha na wanajua nini unachohitaji na nini unachokifanya. Hivyo.
Ya, umetisha.
Asante sana bro.
Sasa kikubwa kwamba unataka kuambia nini Watanzania?
Kwanza mimi nafurahi sana, nataka kuambia kwanza nawapenda sana, pia napenda kwanza Tanzania ni nchi ya amani yenye upendo, na pia vijana wote wapambane, wafanye kazi kwa bidii, pia wafike mbali, yani kama mimi nilivyo hivi, maana kutoka zamani hadi sasa hivi jinsi nilivyo ni nahisi ni tofauti sana, ni juhudi pia, na bado nazidi kupambana ili nifike mbali zaidi ya hapa, kwa sababu kuna watu kibao ambao way back nilikuwa nao, sasa hivi wapo mbali na wamefika mbali. Nawapenda sana wote, big up sana kwa Advanced Brands kwa kuja hapa pia.
Hongera sana.
Asante sana bro.
Swali la kizushi.
Naam.
Kwamba Olu, katika maisha yako kitu gani ambacho ulichofanyiwa au ulichokifanya ambacho haukisahau katika maisha yako? Yaani mpaka leo ile ndoto inakujia kwamba ukiwaza hichi kitu ambacho kwangu unaona kwamba hii ni kero, kitu gani labda ambacho hukisahau? Tukio gani ambalo ulisahau?
Kuna tukio moja ambalo naweza kaka siwezi kulisahau sababu nilikuwa nafanya kazi kwa bro wangu. Nilikuwa na sometimes nilikuwa nalala hadi dukani pale pale Tabata hapo. Nilikuwa natumia jina la Kajo Designer. Duka ishakuungua pia, nikawa na maisha magumu sana kiasi kwamba nika kazi sina, nikawa nashindwa kulipa kodi pia, nikawa nashindwa ku maintain na vitu vyangu vingine vya muhimu. Ila baadaye huwezi amini mambo yakaenda hivyo hivyo taratibu taratibu, nikapambana mwenyewe hadi kufikia hadi hapa. Nilihangaika sana hadi baadhi ya watu pia walinikataa pia wakanitenga, wakanikatisha tamaa katika hii game ya nguo. Ila hadi sasa hivi nimesimama stand up, nafanya kazi na juhudi, pia naaminika na baadhi ya watu kibao.
Unaambia nini waliokudharau kipindi hicho?
Mimi nawaambia kwanza nawapenda sana kwa sababu wanaonifanya nidharau, wananifanya wamenijenga kiakili kwamba nijue nini maana maisha, pia nijue kwamba kitu gani nahitaji kufanya na kitu gani natakiwa uende njia, usichanganyikiwe ukawa ukafikia kwenye madawa kulevya, ukawa mvuta bangi, ukawa muuni, ukawa unashinda maskani, ila unatakiwa tu uoneshe juhudi ili ufike tu level ambayo wewe unaitaka na stand uwe na kwenye understand ambayo inaeleweka.
E bana, Sami Macodes anakuambia hautakii kukata tamaa katika maisha yako, ingawa binadamu wengi wanakata tamaa, watu ambao wanatoka chini kwenda juu. E bana, ulikuwa unaangalia Advance TV na mimi hapa naitwa Bizo wa leo, so unaweza ukaniita TUONGEE Business. Respect kwako brother.
Shukrani bro.
So bana, Mungu akipenda tutaonana tena.
Asante sana, shout out, shout out. Big up, big up, big up.
Yeah.
TUONGEE Business ya Advance TV.